Jina naitwa Christina Charles. Kwa kweli serikali iliangalie kwa macho mawili hili tatizo. Ni shida. Watoto kwanza ikianza kunyesha mvua tunapata mawazo wakiwa wanatoka shuleni. Hata kama ulikuwa unapika mama, utauacha ugali ili umfuatilie mwanao ili ukamvushe mto. Sasa kama mabarabara menyewe yanakuwa kama vile mtoni hivi, tunafanyaje sasa? Tusaidiwe, yatengenezwe mitaro, ijengelewe, maji yawe yanatiririka, yawe yanaenda mahali pake, sio kwamba yawe yanatapakaa kwenye majumba ya watu. Hata watoto wakiwa wanatoka shuleni tutakuwa na amani ya kwamba kuna kakarabati fulani watavukia pale, watakuja nyumbani. Sasa hivi hatuna hata mwelekeo, watoto wanahangaika, muwafate mkawabebe migongoni ndio mpite kwenye maji kama haya.
Omba serikali itengeneze miundombinu. Kwa kweli wanafunzi wanahangaika, hata barabara huku kupita magari na magari yanashindwa kupita, hata wanaleta marehemu wetu wanashindwa kupita, inabidi watu yani wawashushie mbali, wambebe marehemu amlete huku. Hali nayo yani hali ni mbaya, maji yanafika mpaka ndani, yanaingia ndani kwa watu. Hali ni mbaya kwa kweli, tusaidieni.
Hata na kuna wanafunzi ambao wanasoma shule za juu hapo kama Ndembezi shule ya msingi hawawezi kwenda shule. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Lakini pia tukumbuke kuna wengine ni wagonjwa, inaweza ikapelekea pia wakakawizwa kupelekwa hospitalini kutokana na miundombinu kuwa mibovu. Lakini pia changamoto nyingine ni kwa baadhi ya wananchi kulima maeneo ya mto. Kwa hiyo imepelekea njia ya mto kupotea na kupelekea sasa maji pia kukosa uelekeo na kuingia kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo hata na hili pia ni changamoto. Wamekuwa wakijulishwa acheni kulima kwenye mkondo wa mto, lakini bado ni changamoto, hawaelewi, hawasikii. Mpaka wengine nafikia hatua wanasema sasa kipi ni bora, kula chakula au tuje tupate taarifa za kufa kwa mtu? Wao wanaona kidogo kulima na kupata chakula ni bora zaidi kuliko uhai wa watu. Kwa hiyo ningeomba na nitoe rai pia, kama serikali kuu inaweza ikatusaidia, tusaidie sana kupata miundombinu hiyo ya barabara baadhi ya maeneo, lakini pia tupate miundombinu ya karavati, lakini pia tupate miundombinu ya mitaro, lakini hasa na ili eneo ambako tulipo tungepata daraja dogo, itatusaidia sana kama wananchi, lakini pia itatusaidia sana kuondokana na kadhia ya mafuriko na hata pia kupoteza uhai wa watu.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.